Jiuliza maswali mengi sana. Nimekuwa na maswali sana kuhusu gospel. Nimekuwa na maswali najiuliza tu, na ni kwa nini mtu aite mtoto wa mtu event na ni mwimbaji? Na nasikianga wazazi wakisema ati watoto waokoke, waache kunywa bangi na pombe. Mi naimba na mi nahubiri. Kuna mtu aliniita event hapa Joska, sitaki kumtaja ni nani, aliniita kwa event yake na hakunilipa, na ni mama na ako na watoto. Na wakati anaulizwa kwa nini hakunilipa, anasema ya kwamba hatanilipa na anaongea vibaya sana. Kuna kitu nataka kuambia wazazi na wale watakaotazama video hii. Kile unapanda leo ndicho utakachokivuna. Kile unapanda leo ndicho utakachokivuna. Wewe hukunilipa, lakini watoto wako watakuwa mapasta, watoto wako watakuwa waimbaji, wataenda kwa event ya mtu wataimba, na the same same ile kitu ulinifanyia ndio watakaofanyiwa. Watoto wako watakuwa wanafanya kazi ngumu sana, lakini nao watoto wako hawatakuwa wanasaidika, maana mimi sina tofauti na watoto wako. Huyo mama anaongea vibaya sana na nashangaa sana, mbona mwimbaji kijana wa gospel adhulumiwe, adhulumiwe? Kama hawa vijana wadogo wa gospel wanadhulumiwa na hawalipwi, siku gani hii gospel yao itainuka? Waimbaji wa gospel hawalipwi, wanatumiwa vibaya. Siku gani sisi watu wa gospel tutajulikana? Tutainuka kutoka wapi? Nataka kutetea waimbaji wa gospel. Ukiita mtu kwa event, please, hata kama ni mwimbaji mdogo, unaweza dharau mtu leo na kesho akuwe mwimbaji mkubwa sana. Ni dharau mtu umuite event juu hana pesa, hana chochote, umuite event aimbe nyimbo zake na aende ukose kumlipa. Na usahau uko na watoto, watoto wako watafanyiwa hivyo. So tafadhali wale watu mnakuanga na event, ukiita mwimbaji event, hata kama ni wa gospel, hata kama ni wa nini, si umlipe tu. Ni mtoto wa mwenzako kama wale watoto wako. Just pay that person, ndio hata naye awe anaweza kujisaidia huko mbele. Najiuliza maswali mengi sana, nimekuwa na maswali sana kuhusu gospel. Nimekuwa na maswali najiuliza tu, na ni kwa nini mtu aite mtoto wa mtu event na ni mwimbaji? Na nasikianga wazazi wakisema ati watoto waokoke, waache kunywa bangi na pombe. Mi naimba na mi nahubiri. Kuna mtu aliniita event hapa Joska, sitaki kumtaja ni nani, aliniita kwa event yake na hakunilipa, na ni mama na ako na watoto. Na wakati anaulizwa kwa nini hakunilipa, anasema ya kwamba hatanilipa na anaongea vibaya sana. Kuna kitu nataka kuambia wazazi na wale watakaotazama video hii. Kile unapanda leo ndicho utakachokivuna. Kile unapanda leo ndicho utakachokivuna. Wewe hukunilipa, lakini watoto wako watakuwa mapasta, watoto wako watakuwa waimbaji, wataenda kwa event ya mtu wataimba, na the same same ile kitu ulinifanyia ndio watakaofanyiwa. Watoto wako watakuwa wanafanya kazi ngumu sana, lakini nao watoto wako hawatakuwa wanasaidika, maana mimi sina tofauti na watoto wako. Huyo mama anaongea vibaya sana na nashangaa sana, mbona mwimbaji kijana wa gospel adhulumiwe, adhulumiwe? Kama hawa vijana wadogo wa gospel wanadhulumiwa na hawalipwi, siku gani hii gospel yao itainuka? Waimbaji wa gospel hawalipwi, wanatumiwa vibaya. Siku gani sisi watu wa gospel tutajulikana? Tutainuka kutoka wapi? Nataka kutetea waimbaji wa gospel. Ukiita mtu kwa event, please, hata kama ni mwimbaji mdogo, unaweza dharau mtu leo na kesho akuwe mwimbaji mkubwa sana. Ni dharau mtu umuite event juu hana pesa, hana chochote, umuite event aimbe nyimbo zake na aende ukose kumlipa. Na usahau uko na watoto, watoto wako watafanyiwa hivyo. So tafadhali wale watu mnakuanga na event, ukiita mwimbaji event, hata kama ni wa gospel, hata kama ni wa nini, si umlipe tu. Ni mtoto wa mwenzako kama wale watoto wako. Just pay that person, ndio hata naye awe anaweza kujisaidia huko mbele.